Yanga vinatoka nje ya Tanzania kwenda kuwamulika ma CEO. Inaonekana kwetu hapa watu uwezo ni mdogo kwelikweli, ama ni ile thamani tu, kwa sababu cha nyumbani hakipewi thamani.
Tofauti ni ndogo sana na najaribu kuelewa kwa nini serikali iliamua baadhi ya ajira kwenye sekta zingine zipewe Watanzania, kwa sababu watu wanafanya tu kama fashion wakati mwingine, kitu ambacho kinaweza kufanywa na Mtanzania, mtu anataka toka mchukue Mkenya afanye, aonekane ameenda kumchukua mtu nje, lakini tofauti ni ndogo sana.
Ndio. Ah, okay. Mm. Mm.
Hawa watu wanaotajwa au walioajiriwa, tofauti yao na wakwetu ni ndogo, ni ndogo.
Mm.
Kwako watu wengi competent wanaweza kufanya hayo majukumu, lakini wakati mwingine ni imani kutoka kwa viongozi wetu kwenda kwao, lakini pia unamjua fulani ukimweka hapa fulani itakuwaje, unanielewa ule bana mbishi ule bana, lakini kumbe ni katika kujaribu kusema hapana, hiki sicho hivi, hiki kiwe hivi.
Mm. Itakuwaje?
Na unajua unapomchukua mtu ambaye anajiamini, mtu ambaye analijua hilo jambo, inawezekana analijua kuliko ni wewe, ni ngumu kuishi naye kwa sababu atakuwa anakuambia baadhi ya mambo wewe ambayo hutaki kuyakubali.
Yeah.
Na wakati mwingine pia unaweza kuwachukua watu wa nje ambao na wenyewe maeneo wanaochukuliwa si ni humu humu karibuni karibuni tu Rwanda, si wapi, watu unakuta watu wengine hawana kazi pia, si ndio?
Mm.
Anakuja na anaona akija hapa anaishi kwa nchi ya upanga na anakubali bana, tulia, utafanya hivi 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 hivi, anatulia na maisha yanakwenda.
Mm. Mm. Okay.
Sio kwamba eti Watanzania hawawezi, siamini hilo.
Ndio. Jemedari, naomba nikuulize hili swali. Wakati wa Senzo ukilinganisha na wakati wa Magori, wakati ni mtendaji mkuu, hawa wawili unaweza kuwatofautisha vipi kiutendaji?
Yeah.
Najua umefanya nao kazi.
Magoli alikuwa CEO wa muda.
Okay.
Yeah, Magoli alikuwa CEO wa muda na Senzo, actually Senzo ndio alitengeneza structure ofisi ya itakaaje na nini na nini na nini, mpaka akapigania Simba ikawa na ofisi, ikawa na sehemu kuna ni ofisi ya Simba, watu wanafanya kazi.
Yeah.
Utaratibu wa hapo awali haukuwa namna hiyo.
Mm.
Au utaratibu wa hapo awali kia Mungu ulikuwa mgumu kidogo. Na yes, na sasa hivi unaona pale Simba ina ofisi na watendaji wako mle ndani wanapambana.
Changamoto. Mm.
Of course siwezi kusema wakati huo haukuwepo pia, lakini ilikuwepo, lakini ilikuwa wapi?
Mm.
Nakutana nao. Siku nyingine unaweza kumkuta mtu Rahatawa, saa zingine unaweza kumtafuta mtu mwingine, unaenda kwa klabu ya Simba pale. Kwa hiyo, yes, kwa hiyo sasa hivi at least ukisema unahitaji ya secretariat ya Simba unaikuta sehemu.
Msimbazi pale. Mm.
Na hii ilianza wakati wa utawala wa Senzo.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema alitengeneza walau structure ya timu iweje.
Mm.
Na wakati nimekwambia nifanye naye kikao somewhere, nilimkuta na structure ya club moja kati ya club mbili anazo tengeneza, akanionyesha kwamba hii ndio structure tunajaribu kuitengeneza timu iwe hivi.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba aliadi kitu wakati fulani.
Mm. Okay.
Na Mzee Magoli ni kaka yangu, ni mjuzi kati ya wajuzi wa mpira.
Yeah.
Amekuwepo kwenye mpira kwa muda mrefu, amekuwa makamu wa rais wa TFF, ana mambo mengi anayojua ya mpira, sio?
Mm. Yeah.
Lakini kipindi chake kilikuwa kifupi tu cha CEO, kwa sababu ilikuwa ni cha mpito ili kutafuta mtu, na baadaye
Senzo.
akaja Senzo.
Ndio.
Na kipindi chake nafikiri ndio robo finali ya kwanza Simba wamecheza, wakacheza na TP Englebert Mazembe.
Mm.
Kwa hiyo na yeye ana mchango, lakini pia ana mchango kutafuta mtu aliyekuja na kuijenga club.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo ukitaka kusema nadhani Senzo alifanikiwa zaidi.
Mm.